Mpenzi mtazamaji wa Niyako TV, leo tuko Kiluvya ambapo CCM wana jambo lao na hapa mbele tupo na kiongozi. Tungependa ajitambulishe na tuweze kumfahamu ni nani na atatueleza mawili matatu ambayo yanajiri hapa Kiluvya. Karibu ndugu kiongozi, habari za kazi?
Salama ndugu mtangazaji, habari ya wewe, habari ya kazi pia.
Nzuri nzuri nzuri. Watazamaji wangependa kufahamu kwa majina na cheo ulichonacho katika wilaya ya Ubungo kwenye ngazi ya chama.
Naitwa Juma Shabani Kinshashu, ndiye katibu mwenye dhamana ya siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo.
Asante. Tumeona leo asubuhi imeanza na vikao vingi ambavyo kinaisha kinaingia hiki. Hebu tujuze watu tuweze kufahamu kulikuwa kuna nini katika chama.
Ni mwaka wa kazi na ndio mfululizo wa kazi zetu kama ambavyo unatambua, mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali ya mtaa. Sisi katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi sehemu ya kwanza ibara ya 5 inatuamrisha unapofika wakati wa uchaguzi tuhakikishe chama chetu kinashinda na kinaenda kushika dola. So secretariat ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo leo tumeanza ziara rasmi kwenye kata. Tunakutana na viongozi waandamizi wa chama, kamati za utekelezaji za jumuiya zote tatu, vijana, wazazi, UWT, lakini mabaraza ya wazee, tunakutana na waheshimiwa madiwani, tunakutana na wenye viti wa mitaa na wajumbe wao, lakini tunakutana na mabalozi wale wenye dhamana ya mashina kule chini, lakini tunakutana na timu za viongozi mbalimbali wa vijiwe vya wakereketwa. Hii yote tunakuja kuzungumza na agenda kubwa ni moja tu hapa, ni uchaguzi wa serikali ya mtaa.
Asante. Najua uchaguzi wa serikali za mtaa ni moja ya mpango kazi wa chama kuendelea kushika dola, na katika kuendelea kushika dola lazima muwe na watu, muwe na viongozi hodari. Tuambie kwa ujumla viongozi wa chama wameweza vipi kutekeleza mpango kazi ambao utapelekea kuweza kupata viongozi bora siku ya uchaguzi ukifika.
Agenda ya ushindi inategemeana na utekelezaji wa ilani. Tayari wananchi waliipa ridhaa Chama cha Mapinduzi. Tukichukulia uchaguzi wa serikali za mtaa 2019, tayari utekelezaji wake wa ilani umefanyika kwa kiwango kikubwa sana, lakini umebebwa na uchaguzi wa 2020 kupitia uchaguzi mkuu ambao tumemtoa rais, baadaye tukafanya wabunge na baadaye madiwani. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo wananchi waliipa ridhaa tayari imeshaenda kufanywa kwa hatua kubwa. Mfano kwenye hii kata ya Kibamba ambayo tuko nayo, kilio kikubwa cha hii kata takriban miaka 10 kipindi Chama cha Mapinduzi hakiko hapa. Kama unavyotambua wewe, katibu mkuu wa chama cha Chadema na mjumbe wa kamati kuu Chadema John Mnyika ndo alikuwa mbunge wa jimbo hili la Kibamba. Kulikuwa na shida sana ya maji, kero ya maji ilikuwa kubwa mno huko Kibamba, lakini sasa hivi hatuzungumzii swala la maji, tunazungumzia kwa uchache sana, kwa sababu tayari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameshaenda kutatua huo mgogoro, kwa sababu ametengeneza tenki kubwa hapo maeneo ya Mshikamano la maji zaidi ya bilioni 4.8 zimewekwa hapo. Ni mtandao mdogo kabisa wa kusambaza, sasa mabomba unaendelea ili kila mwananchi aweze kupata maji safi na salama. Hii sasa tunavyokwenda kwenye uchaguzi kama huu kwetu unakuwa mwepesi, tayari swala la maji ama changamoto ya maji imetatuliwa. Lakini miundombinu kama unavyofahamu, jimbo hili la Kibamba hususan kata ya Kibamba ni kama kata ya shamba hivi, miundombinu ya barabara imekuwa chakavu sana. Lakini wakati tunagawanywa sisi tukitokea wilaya ya Kinondoni kuja wilaya ya Ubungo mwaka 2017, huku bado kumechukuliwa kama shamba. Kupitia mradi mkubwa wa DMDP Daktari Samia Suluhu Hassan ambao tayari umesainiwa, tunaenda kupata takriban kilomita 52 kwa ajili za lami kwa ajili ya utatuzi wa barabara za huku. Na tayari sasa hivi watu wako field na ziko barabara zingine zinajengwa. Barabara ya Kibamba kwenda Mpiji Magoe inajengwa kwa kiwango cha lami, lakini kuna barabara za hapa ndani maeneo ya Kibwegere zinajengwa kwa kiwango cha lami. Twende kwenye masuala ya elimu. Elimu tunajivunia shule kama hizi zinakarabatiwa kila kukicha, madarasa mapya yanajengwa, lakini huku fahari kubwa ni ujenzi wa VETA. Shule ya VETA inajengwa kwenye jimbo la Kibamba na kata hii ya Kibamba. Kwa hiyo haya yote ni fahari kwetu sisi wana CCM, na tuna uhakika ushindi unaokuja tunaenda kushinda bila tabu.
Asante. Na hakika kwa mambo mazuri ambayo umeyazungumza, hakika tunaona kwamba namna gani chama kinaendelea kutekeleza majukumu yake, na hakika kama wananchi wanaona kwa macho, naamini ushindi unaweza ukarudi CCM. Na unawaambia nini viongozi ambao wako nyuma katika kutekeleza ule mpango wa ilani, ambao hakika ni kupitia ilani ndio tutapata viongozi bora, kupitia ilani ndio tutajua kwamba kweli chama kimeweza kufanya yale ambayo waliagiza kufanya. Unasema nini na viongozi hao ambao kwa namna moja au nyingine inawezekana labda hawatekelezi vizuri mambo ya ilani ya chama?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, na ndo dhamira ya kikao kama hichi, na ndo maana tumeita kada nyingi. Kama nilivyokuambia, tumeita wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wao.
Lengo sasa tunakuja kukaa pamoja. Yako mambo makubwa yamefanyika na serikali kuu kupitia serikali kuu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Yako mambo makubwa yamefanyika kupitia pato la ndani la halmashauri. Yako mambo makubwa yamefanyika kupitia mfuko wa mheshimiwa mbunge. Siwezi kutaja moja moja, ni mengi sana kama unavyofahamu. Mbunge wa hapa CPAT Isa Jumanne Mtemvu anafanya mambo makubwa sana kupitia kasma yake ya mfuko wa jimbo. Lakini yako mambo sasa yanafanyika kupitia halmashauri kwa usimamizi wa madiwani. Lakini tunawaangalia wenye viti wenyewe kwa posheni yao sasa, wenye viti wa serikali za mtaa. Hata kama huna bajeti ya kufanya, lakini huku una mambo mawili makubwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Jambo la kwanza, kuhakikisha masuala ya ulinzi na usalama yanatamalaki kwenye eneo lako, na wewe ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa wako. Lakini jambo la pili, masuala ya taka. Tunataka tuje tuwaone kwa pamoja. Haya, je, kwa nafasi zao za huko chini, huduma za kijamii, jamii inawategemea wao, na ndio maana sifa ya mwenyekiti yoyote wa serikali ya mtaa uwe mkazi wa eneo husika ili uweze kuwasaidia wanajamii wa eneo husika. Kwa hiyo tumekuja hilo nalo tutawashtua tuone ikoje. Lakini kwa ujumla sisi tuna imani kubwa, ukiachana na kelele za vyura ambazo haziwezi kumzuia tembo kunywa maji, kwa maana kelele za upinzani wakiwa wanainanga CCM, wanawananga wenye viti wetu wa serikali ya mtaa, lakini tuna imani kubwa kwamba tunaenda kushinda kwa sababu mengi yametekelezeka. Kikao hichi tunaenda kuwaboost ama kuwashtua tu kwamba kuna sehemu mlipunguza kasi, ongezeni kasi kwa wakati mchache uliobaki.
Asante kwa maelezo mazuri, na hakika watu ambao wanakutazama watakuwa wamesikiliza na kuelewa. Na kabla tujamaliza, hebu tuambie kuhusiana na masuala ya vijana. Tunatambua vijana ndio taifa la leo, sio la kesho tena, la leo. CCM imeweza vipi kumsaidia kijana wa Kitanzania?
Nikushukuru sana mtangazaji. Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake inayotekelezwa, kwa maana ilani ambayo imempa ridhaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilishaona umuhimu wa vijana. Imeenda kutenga 10% ya fedha kwenye kila halmashauri kwa pato la ndani ili iweze kutoa mikopo kwa mgawanyo ufuatao. Vijana walipewa 4%, lakini wakina mama kwa maana ya UWT 4%, na kwenye fungu la wenye ulemavu ambako ndani kwao pia kuna na wao vijana 2%. Fedha hizi zimetoka kwa makundi kwa muda mrefu sana, lakini changamoto iliyopo vijana wetu na elimu ya kukopeshana kama unavyojua haipo. Wakati mwingine mradi wanakuja wanachukua fedha, hawaendi kutekeleza ule mradi ambao wamenani, wanajikuta fedha imeliwa, hawana tena, wamepotea. Na kama utakuwa umeshuhudia ndugu mtangazaji, fedha hizi zimesitishwa na serikali yetu kupitia tangazo ambalo alitoa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa pale bungeni. Imesitishwa kwa maana wanataka kwenda kuifanyia waweze kwenda kuitengenezea utaratibu mzuri, kwa sababu watu wengi walikuwa wanachukua fedha na hazirudi. Kwa hiyo bado vijana wanafikiriwa na ule mpango unarudi muda si mrefu, ili vijana wetu wakawezeshwe kupata mitaji kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Hiyo moja. Lakini mbili, unatambua kwamba zimeandaliwa hekta nyingi sana za mashamba kwa ajili ya vijana. Kijana ambaye yuko tayari kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo, kwa maana ya kwenda kulima, anapewa shamba, anawekewa vitendea kazi, anawezeshwa kwa maana kama mkopo vile takriban kwa muda fulani, na hilo shamba linakuwa mali yake. Kwa sasa hivi kulialia kwa vijana utake mwenyewe. Kama unajisikia kulima basi utaenda kuungana kwa utaratibu uliowekwa, utaenda kupata mashamba ambao utatumia mfumo wa umwagiliaji, sio mashamba ya kubahatisha kwamba unategemea mvua itanyesha au haitonyesha. Huo mpango upo serikalini, lakini pamoja na kutosahau ule uwekezaji.
Asante. Nimeona viongozi wengi wa wilaya ya Ubungo ngazi ya juu kabisa ni vijana wengi. Unazungumzaje hali ya utendaji wao wa kazi?
Kama unavyojua vijana tunakimbia kiukweli kabisa. Kwa wilaya ya Ubungo watendaji wengi ni vijana. Tunaongozwa na hekima ya mzee wetu, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo ni mtu mzima kidogo, na tulimchagua yeye kwa sababu ya hekima na busara zake. Kwa kuwa tulishajiona vijana tuko wengi huko, tukipaluana tutapata hekima zake, na hakika mwenyekiti huyu Comrade Rogati Elias Mbowe anatuongoza vizuri sana. Lakini pamoja na ujana wetu kwamba tuko spidi sana, sisi sio watu wa kupaluana, ni vijana ambao tumekopi na kazi inaendelea kama ambavyo unaona.
Asante sana. Hakika Kibamba imependeza. Ukirudisha miaka 15 10 nyuma, kulikuwa mitaa mingi ilikuwa na vumbi, sasa hivi ni lami. Unamwambia nini mama yetu Dr. Rais wa nchi Mama Samia?
Ziko changamoto pamoja na utekelezaji huo. Kama ambavyo unafahamu, palipo na mafanikio pana changamoto. Mfano, Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Vipo vilio vya watu wanadai stahiki malipo kwamba barabara wamebomolewa hawajalipwa. Kuna maeneo mengine Kutokana na watu kutojua kwamba wamejenga kwenye hifadhi za barabara. Kuna watu ambao hawastahili kulipwa, lakini na wenyewe wanapiga kelele sana za kudai kulipwa. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo, lakini ziko changamoto ndogo ndogo zingine kama hivyo. Tayari maji yanaenda kutoka, kuna usambazaji wa mabomba unaendelea. Lakini kwa ujumla kama mtangazaji ulivyosema iliyopita, sio Kibamba ya sasa. Kibamba ya sasa ina shine, ina meremeta, ina wakawaka, na kupitia rais huyu ambayo sisi Chama cha Mapinduzi hatubahatishi na wala hatupepesi macho, ndio rais ajaye tena, kwa sababu hatuna namna ya kufanya uchaguzi ndani ya chama kumtafuta rais mwingine. Rais tumeshasema ni yeye, na anaenda kupata ridhaa ya wananchi 2025 hii kupiga miaka mitano mingine mpaka 30 30. Ndugu mwandishi wa habari, hebu nifuate ili uje uione Kibamba hii.
Asante, nashukuru sana. Na kwa kumalizia basi naomba neno lolote la kusema na wananchi wa Kibamba ambao wanakutazama, uambie neno moja kuhusiana na Chama cha Mapinduzi, nini kimefanya kwa ufupi tu, na hatimaye tuweze kuhitimisha mahojiano haya.
Wananchi wa Kibamba ni wasihi sana na wahusia wao pamoja na kuihusia nafsi yangu. Yaliyofanywa na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti aliyebeba ilani ya Chama cha Mapinduzi ni makubwa na yanaonekana. Wala hutakiwi wewe kudanganywa, wala hutakiwi wewe kuyumbishwa. Yanaonekana kwa sababu ukifika Kibamba unatembea kwenye lami, unaona hii lami imewekwa kipindi gani, unajua kabisa. Ukifika Kibamba utafungua maji, koki ya maji, maji yanatoka, unajua kabisa haya maji yametoka wakati gani. Ukifika Kibamba utaingia kwenye chuo cha VETA kinajengwa, unaona kimejengwa wakati gani. Ukifika Kibamba kina zahanati tena ya kisasa kabisa, unajua imejengwa wakati gani. Ukifika Kibamba unakutana na shule, ujenzi, ukarabati, unajua haya yote yamefanywa kwa wakati gani. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nawaambia tu watu wa Kibamba, kwa sababu hapa Kibamba, ndugu mtangazaji, nikueleze tu, ni eneo ambalo lina upinzani wa kivyama vya siasa. Wapo wenzetu wa Chadema hapa wamejikita na wao wanahitaji uongozi. Na kama unavyojua wakati unahitaji kitu lazima uwe na lugha za kutapeli, za kudanganya hivi ili mradi wewe upate kile unachokihitaji. Kwa hiyo ziko lugha ama kauli za kuweza kuwarubuni watu. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Kibamba waangalie kauli za wapinzani ambazo zinazungumzwa kwenye majukwaa na wakati mwingine maeneo tofauti tofauti, zinakuwa tu za ulaghai ili waweze kuwapata wao na kuwaunga mkono. Waangalie hapa walipo. Waanze kuangalia walikotoka miaka 10 ya nyuma na waangalie hapa walipo, halafu kupanga ni kuchagua. Lakini nina imani wananchi wa Kibamba hawatofanya makosa, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushika dola.
Asante sana ndugu mwenezi, na nikutakia majukumu mema, na Mungu aendelee kuwabariki sana, muendelee kutumikia nchi.
Amina, asante sana ndugu mtangazaji, nawe nakutakia majukumu mema na tunawategemea nyie wanahabari muweze kutusaidia haya. Mimi ndio semaji la Chama cha Mapinduzi wilaya hii. Shughuli yangu kubwa ni kuhakikisha ni kushughulikia masuala yote ya siasa, itikadi na sera za Chama cha Mapinduzi kwamba zinatekelezeka, na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo wakati nakupa haya ninayoyasema, ni vyema na wewe ukayasambaza ili watu wajue Kibamba nini kimefanyika na serikali hii.
Asante sana. Na hakika kupitia Niyako TV wataweza kuyapata kwa ukamilifu wake. Asante sana.
Nakushukuru na ubarikiwe sana.
Asante sana.